Mtazamaji, ikiwa leo tunakwenda kushuhudia michezo mikubwa ya ligi kuu soka Tanzania bara ya NBC, ambapo Dar es Salaam Young African watakuwa katika uwanja wa Jamhuri pale mkoani Dodoma wakipapatuana vilivyo kabisa na timu ya Tabora United, lakini pia wekundu wa Msimbazi Simba underline ya Bijo wao wakiwa katika uwanja wa Chamazi nje kidogo ya jiji la Dar es Salaam kumenyana vilivyo na wanakino Boys KMC kutoka manispaa ya Kinondoni. Sasa taarifa ambazo zipo na zinafikirisha sana kuhusiana na kufungiwa fungiwa kwa viwanja, ambapo Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo imetoa ufafanuzi kuwa viwanja vya Uhuru na Benjamin Mkapa vilivyoko jijini Dar es Salaam vilitangaza kuingizwa katika mpango wa ukarabati mkubwa tangu Julai 2023, ambapo vilipaswa kutotumika kwa michezo ya soka ikiwemo ligi kuu na michuano ya kimataifa. Hata hivyo, kutokana na maombi ya timu zinazochezea ligi kuu na uhitaji mkubwa wa viwanja hivyo kwa ajili ya michuano ya kimataifa, wizara iliridhia ombi la kuendelea kutumika kwa viwanja hivyo wakati ukarabati ukiendelea. Taarifa ya kitengo cha mawasiliano serikalini imebainisha kuwa kazi ya ukarabati mkubwa inaendelea katika uwanja wa Benjamin Mkapa na ukarabati mkubwa wa uwanja wa Uhuru upo mbioni kuanza baada ya taratibu zake kumpata mkandarasi wa kukamilika. Na nikimnukuu anasema, kwa kuwa ni muhimu kuzingatia kanuni zinazosimamia ligi kuu na michuano ya kimataifa, wizara itatangaza kuvifungia viwanja vya Benjamin Mkapa na utakapokamilika Oktoba 2024, imesema taarifa hiyo. Mtazamaji, kwa taarifa hii ambayo imeshtua mashabiki wa Simba Yanga ambao wao kwa kiasi kikubwa timu zao zinatumia uwanja wa Benjamin Mkapa kama uwanja wake wa nyumbani. Yanga wanatumia uwanja wa Benjamin Mkapa, lakini pia Simba wanatumia uwanja wa Uhuru, lakini Simba pia wanatumia uwanja wa Benjamin Mkapa kama uwanja wao wa nyumbani kucheza katika michezo ya kimataifa. Kwa hiyo viwanja hivyo vimefungiwa mpaka vitakapokamilika pale Oktoba 2024. Ukitazama hapo mtazamaji, kiukweli ni muda mrefu sana. Kwa hiyo saizi Simba Yanga watatafuta viwanja vya kutumia. Sasa hapa ndo unapoona kwamba kuna umuhimu mkubwa sana kwa vilabu hivi kuweza kutengeneza viwanja vyao, kwa sababu viwanja ambavyo wanavitumia kwa kiasi kikubwa ni viwanja vinavyomilikiwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini pia pale Chamazi ni uwanja wa Azam FC, wao kamikate hawa wa jiji la Dar es Salaam. Hatari sana. Tusubiri kuona kwamba ni viwanja gani ambavyo watatumia. Lakini pia tunakwenda kuona uwanja mkubwa pale visiwani Zanzibar utaanza kutumika, uwanja wa Amani baada ya marekebisho kumalizika. Lakini pia kuna uwanja wa CCM Kirumba Mwanza, kuna uwanja wa Sheikh Amri Abeid pale Arusha, lakini pia kuna uwanja wa Chamazi. Kwa hiyo wanaweza wakachagua wapi ambako wataenda kutumia. Lakini Mwanza kuna CCM Kirumba. Endelea kufuatilia matukio mbalimbali ya kimichezo, lakini pia usisahau kusubscribe channel hii ili kuweza kupata notification. Mimi ni Geoffrey Moses Kalunduka, rais wa Nyakyusa TZ Tanzania TZ.